Napenda kuwapongeza vijana wetu wote 218 wa kidato cha 4 wa shule ya sekondari ya Matogoro kwa kufikia siku hii muhimu. Nafahamu mlianza wengi, lakini wengine wameshindwa kufika siku ya leo. Naomba tujipongeze sana kidato cha 4. Lakini pia niwapongeze kwa kuwa wavumilivu. Miaka 4 sio mchezo. Mmehudhuria darasani, mmesoma masomo mengi, mmefaulu mitihani ya kitaifa ambayo ikiwepo upimaji wa kidato cha pili, ndio sifa mojawapo ambayo leo imewawezesha kuingia kidato cha 4. Naamini kwa jinsi ambavyo mmependeza leo, pia mtakwenda kuifanyia haki mitihani ya kidato cha 4. Kidato cha 4 tutakwenda kushaini kwenye mitihani au tutafanyaje? Hongereni sana. Sina mashaka na timu ya Matogoro, walimu wangu nawafahamu, wanachapa kazi vizuri, wamewasimamia vizuri, ndio maana leo tuko hapa kupongezana. Na kama kauli mbiu yenu ilivyo kwamba hamtaki 3 wala 4, naamini na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Lakini pia kwa upande wa wazazi, mimi pamoja na walimu wangu nikiwa kama kiongozi, kazi yetu tumeshamaliza kuwasimamia kimalezi pamoja na kitaaluma hao watoto. Niwaombe sana wazazi, baada ya mitihani yao tutawakabidhi, nendeni mkawalee kwa misingi ambayo na sisi tumewalea wakiwepo shuleni. Hawa ndio viongozi wa kesho. Kwa hiyo tukienda kuwapoteza kule, tutakwenda kupata watoto ambao watakosa sifa za kuwa viongozi. Na unajua taifa ili liendelee lazima tuwe na viongozi bora. Kwa hiyo niwasihi sana wazazi, tutakapowakabidhi wa watoto, endeleeni mkawalee vizuri. Na bahati nzuri katika michezo yao ikiwemo michezo ya maigizo, wametuonesha namna gani wao wanaona athari ambazo ziko huko vijijini. Kwa hiyo tuendeni tukawasimamie, waende wakawe watoto wazuri. Kama ni ufugaji tukawafundishe, kama ni kilimo tukawafundishe, wasiende kubweteka wakiwepo huyu. Na mwisho kabisa niwaombee, nendeni mkafanye vizuri mitihani yenu kama ambavyo kauli mbiu yetu ilivyo. Naomba kurudia tena, Halmashauri ya Manispaa ya Songea tumekataa division 0 na division 4, division 3 kwa chache, division 2 nyingi na division 1 ziwe nyingi zaidi. Na imani hayo malengo yetu tunakwenda kuyafikisha. Asanteni sana.
Mwalimu Austin Lusabiko Chomanoti Kitahenga ni mkuu wa shule, ila ile shule inayoanzia saa 1 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Muda ule fika saa 12 anapokea mkuu wa shule mwingine. Labda kwa ufupi, naomba niwapitishe kwenye baadhi ya mambo ambayo tumeyafanya kwa kushirikiana na wazazi. Tukianza 2024 ambayo ni mwaka jana, tumeweza kutengeneza viti 30 ambavyo viko mbele hapa na baadhi ya meza kwa walimu. Pia ofisi ya mkuu wa shule tumeweza kuikarabati, imekaa vizuri kupitia michango ya wazazi. Lakini pia tulikuwa na ujenzi wa uwanja umejengwa kwa 2023. Tuliweza kushirikiana na wazazi, tumejenga viwanja mbalimbali, viwanja vya volleyball, tukatengeneza vyoo vya wanafunzi, lakini kuna vyoo vya walimu matundu mawili tuliongezea, kwa hiyo tuna matundu 4. Hizi zote ni jitihada za wazazi. Lakini pia tuna jiko letu pale ambalo pia wazazi walitusaidia tukaweza kujenga jiko bora kabisa. Lakini pia tuna huduma ya maji ya kisima ambayo yanapatikana muda wote shuleni, na maji hayo yaliweza kusapotiwa kwa nguvu za wazazi, kwa hiyo tukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo sisi kama shule tunaomba ushirikiano kama miaka mingine, mtuweze kutuwezesha kufanikisha huu ujenzi wa ofisi ya mkuu wa shule. Na imani siku yake nikiwa mkuu wa shule naweza nikaikalia ile ofisi kama nyinyi wazazi mkipenda.
Lakini mimi nitaikalia kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Baada ya hapo cheo kinachukuliwa na mkuu wa shule. Asante.
Asante.